Hapo juu kwa juu hapo na kwenda. Na jina lake ilikuwa hiyo njia ya nyuki. Unapitia hapo. Sasa hivi ndio tushafika jiwe la Mzungu. Unaona hapa tunapopita ndio jiwe la Mzungu.
Kwa nini tukaita jiwe la Mzungu?
Wakati wa ukoloni Mreno alisema kwamba mji huu ndio mpaka wake kutoka Msumbiji ndio hapa mwisho wake, akaweka alama. Alama yenyewe alipiga msumari hapa kwenye jiwe hili. Mwanzo ulikuwa unapita kwa nafasi kabisa.
Ndio jiwe yenyewe ndio hili.
Msumari ulikuwa eneo hili hapa, lakini sasa hivi hauonekani, umeliwa na kutu.
Unaruhusiwa kupiga picha ile? Unaruhusiwa kupiga picha ile?
Hii ndio jiwe la Mzungu.
Kuja na mambo mtumie na bwana mkubwa na habibi.
Anachukua kwanza video kidogo, video kidogo.
Haji.
Jiwe la Mzungu. Tupo jiwe la Mzungu mjini Lindi, na historia kubwa jiwe hili.
Na history kubwa.
Mreno katika
Ule msumari ulikuwa unaashiria nini?
ndio mpaka wake wa kiutawala kutoka Msumbiji mwisho wake hapa, na huko juu kulikuwa na kikuta hivi kilitengenezwa kabisa cha sementi, unasoma hapo juu waliandika Wareno hapo kwamba watapotoka huko hapa ndio mwisho wake.
Mm. Kwenda huku
Kwenda huku ndo Tanganyika.
Tanganyika.
Tanganyika. Huku Msumbiji.
Huku
Nyerere alipotawala akasema mzungu hana jiwe, tafuteni jina jingine.
na kulikuwa na msumari uligongewa maeneo fulani.
Ndio na chumvi.
Ndio anasema umeliwa na bahari.
Chumvi.
Sasa wakati huo ulikuwa unapita na jambo letu sisi tunapita kwa nafasi kabisa.
Na ilikuwa ile.
Inakuwa hiyo.
Lakini huko limeteremka. Sasa hali hii imeendelea mpaka hapo
Jiwe la mzungu.
Kuna sehemu kule juu wamesakafia hivyo hapo. Wakaandika maandishi hapo juu.
Jua.
Ya Kireno.
Samani.
Mambo na mimi.
Sasa watu wengi kwa mfano wa serikali, labda huyu bwana aliyezaliwa hapa ndo anajua, lakini wengine hawajui kwa sababu hawafuatilii hivi vitu.
Nawafuatilia.
Mm.
Mimi wakati niko Wizara ya Maliasili na Utalii nilikuja na wale watu wa maeneo yanaitwa Malikale.
Mm.
Mtokee kidogo. Sheikh, sogea pale nipate picha kidogo ya kumbukumbu.
Tabia mchoyo
Sionekane ukaniume tu.
ndio mwenyewe
Nichukue.
nataka kuchelewesha hapo, maji yakijaa hapa kupita huko juu.
Ah, juu hapo na
Asubuhi tu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo siku ya Jumamosi, Jumapili tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2025, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi, tumefika katika sehemu ambazo zina kumbukumbu kubwa kabisa katika mji huu wa Lindi.
Salama. 8.
Sehemu hii ni katika jiwe Jiwe hili linaitwa jiwe la mzungu, lakini wenyeji wa eneo hili, mamwinyi wa eneo hili hawaliiti jiwe la mzungu, wanaliita Hajarun Nasara. Jiwe lenyewe.